Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita kimesema kuwa serikali imejipanga kikamilifu ili kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa amani bila vurugu yoyote. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Alhaji Saidi Kalidushi amesema hayo wakati akizungumza na wananchi Oktoba 27 mwaka huu wakati wa kufunga kampeni za mgombea ubunge jimbo la Mbogwe mkoani humo Nicodemus Maganga uliofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Masumbwe.
Kuna Watanzania wengi hawakubahatika kujiandikisha kupiga kura, lakini wana haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka, hasa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kesho nendeni mkapige kura, na makundi yote hayo, viongozi wa serikali muwaelimishe, viongozi wenzetu wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji, vitongoji, waelimisheni watu hao waende wakapige kura.
Aidha, mgombea ubunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga akizungumza kwa nyakati tofauti katika kata za Iponya na Masumbwe wakati akifunga kampeni hizo za uchaguzi jimboni kwake, amewaahidi wananchi kufanya jitihada za ununuzi wa mitambo ya kutengeneza barabara ili kurahisisha ukarabati wa miundombinu hiyo.
Tutafanya juu chini tununue skaveta. Barabara za Mbogwe tutakuwa na katapila la kwetu la baraza la madiwani la serikali ya Mbogwe. Tutakuwa tunachonga barabara popote.
Vile vile mgombea ubunge huyo ameahidi wananchi wa jimboni kwake kuwa amejipanga kukabiliana na kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo ambazo ni pamoja na ukosefu wa zahanati kwenye kila kijiji na kata pamoja na mambo mengine.
Kero zote za jimbo la Mbogwe mimi nimezamilia nizitatue. Sibahatishi. Naenda Dodoma, najua ninachoenda kukifanya. Nimeishi Mbogwe miaka 25 nikiwa na akili timamu. Nimeanza na biashara ndogo ndogo, changamoto zote nazijua.
Nao madiwani wa kata za Iponya na Masumbwe na Nyakafulu wameeleza vipaumbele vyao iwapo watapewa ridhaa na wananchi wa maeneo yao.
Tunaenda kuungana na kuijenga Mbogwe. Mbogwe iwe ya kisasa zaidi. Mimi leo siongei mengi, mengi ataongea mheshimiwa. Mheshimiwa, kuna watu hapa, wazee wa hapa, vijana wa hapa wanafanya biashara za mkaa, wanafanya biashara za mbao. Lakini TFS imekuwa ni sehemu ya kuwabuguzi sana.
Sisi watoto wa sekondari ni watu wazima, wanakaa chini, upungufu wa madawati. Nitahakikisha nitakwenda kupambana kufa na kupona.
Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu katika wilaya ya Mbogwe na kata ya Iponya, tunahitaji tupate watu wajasiri wenye huruma watakaoenda kupiga vita mambo matatu. Huyo ndo kiongozi. Wapige ujinga, umaskini na maradhi, lakini wakakemee dhuluma, rushwa, uonevu na utapeli.
Hata hivyo, wakizungumza kwa nyakati tofauti na Mohab TV, waendesha bodaboda wilayani Mbogwe mkoani humo wamesema kuwa hawaoni sababu ya kuchagua mbunge mwingine zaidi ya Maganga, huku wakionyesha kufurahishwa na ahadi ya mgombea huyo juu ya ununuzi wa mitambo ya kutengeneza barabara skaveta ili kurahisisha ukarabati wa miundombinu mbalimbali kwenye wilaya yao.
Ni kweli kwa uwezo wake na jinsi ninavyomuona, ni kweli ataweza na atafanya na atatenda sawa sawa na jinsi alivyotuahidi. Ni kweli mgombea wetu huu wa ubunge anafaa kuwa mbunge wetu wa jimbo letu hili la Mbogwe.
Alivyotueleza kwamba tukimteua au tukimchagua atatuletea greda, kwa sababu ameona changamoto ya jimbo la Mbogwe. Kwanza ni barabara. Barabara ina changamoto kubwa mpaka sasa hivi hatuna lami.
Kuhusu haya maskaveta ambao wanasema kwamba ataleta kutengeneza barabara, mimi naona ni jambo la msingi sana, kwa sababu skaveta ikiwa hapa mkoani kwetu hapa inaweza ikawa barabara imeharibika sehemu, ni kuagiza tu yeye kama mheshimiwa kwamba ikatengenezwe wapi, ikatengeneze barabara. Hilo swali inakuwa limefanyeje, inakuwa limerekebika.
Kutoka Mbogwe mkoani Geita, naitwa Paulo Kayanda, Mohab TV.